Uhali gani mtazamaji wa Outside Borders? Happy New Year. Karibu tena katika kipindi cha Outside Borders, na siku zote unakuaga na mimi rafiki yako Clarence John Msuka. Leo ni mwaka mpya na tunauaga mwaka 2020, tunakaribisha mwaka 2021. Yako mengi yametokea katika mwaka wa 2020, lakini kwa siku hii leo nitakwenda kutazama mambo machache ambayo yamekaa kwa muda mrefu. Tafadhali endelea kuwa nami mpaka mwisho wa kipindi hiki. I'm Clarence John Msuka all the way from Seattle, Washington State, USA. Mwaka 2020 umekuwa ni mwaka mrefu lakini wenye mambo machache, wenye matukio machache ambayo yalidumu kwa muda mrefu sana katika mwaka wa 2020. Yako mengine mengi, lakini kwa leo nitajikita katika mambo makuu mawili. La kwanza corona, lakini la pili uchaguzi katika taifa hili la Marekani na nchini Tanzania. Kulikuwa na uchaguzi ambao uliamua hatima ya nani atakayekuwa kiongozi wa ngazi ya juu kabisa katika awamu ya pili ya uongozi wao. Hapo mwanzo kabisa mwa mwaka huu mambo yalikuwa kama hivi. Hapa ni Seattle, Washington State, Marekani, moja kati ya vituo vya usafiri wa train. Ukiangalia kwa makini utaona abiria wapo ambao wamekaa na wapo ambao wanashuka kutoka kwenye train, lakini abiria wote hawa hawajavaa mask. Hii ilikuwa kabla ya corona kuitingisha Marekani, lakini mara baada ya corona kuingia ndani ya USA mambo yakabadilika. Katika usafiri wa aina hii hakuna tena msongamano wa watu, hakuna tena kumsogelea dereva. Kama unavyoona kumewekwa X, hutakiwi kumsogelea dereva na wala abiria hamtakiwi kukaa pamoja, hamtakiwi kukaa karibu. Kama unavyoona katika kila kiti kumewekwa alama, usikae hapa, 6 feet apart. Hata makanisani mambo nayo yalikuwa hivi, lakini kwa sasa sebene kama hili huwezi kulipata tena kanisani, kwani unatakiwa uweke distance baina yako na muumini mwenzako. Hii ndiyo hali ilivyo hivi sasa hapa Marekani. Mpaka lini? Mimi na wewe hatujui. Mnamo mwishoni kabisa mwa mwezi wa pili kuingia mwezi wa tatu, taarifa ya kuwepo kwa kirusi cha COVID-19 zilianza kusikika, lakini haikuwa shida sana, kwani tuliamini ni kitu cha kupita. Wasiwasi ukaanza baada ya kuona jinsi gani kirusi hiki kimesumbua wakazi wa Wuhan huko nchini China. Jitihada zao za kujenga emergency hospital ukaanza kuleta wasiwasi na taswira tofauti kabisa juu ya ubaya wa kirusi hiki. Tahadhari kwa nchi mbalimbali zikaanza kutolewa na WHO kujikinga na kirusi hiki. Lakini jitihada hizi hazikusaidia sana, kwani kirusi hiki kilivuka milima na mabonde na kugusa takriban kila pembe ya dunia.
By the end of this week, we will have shipped 1,846 rapid point-of-care testing devices to nursing homes, which are a very important source, as you know, for people that are not handling the plague from China very well.
Ugonjwa huu wa corona upo duniani na umekumba nchi nyingi. Kwa takwimu zilizopo ni kwamba zaidi ya watu 112,000 wameshaambukizwa ugonjwa huu, lakini nakadiriwa watu karibu 4,500 wameshapoteza maisha duniani. Kwa hiyo ni ugonjwa mbaya.
Tanzania ni moja kati ya nchi zilizopata kutembelewa na kirusi hiki. Kama ilivyokuwa kwa nchi zingine, viongozi husika wakajitokeza mbele ya Watanzania kutoa maelekezo jinsi gani ya kujikinga na COVID-19.
Ni lazima tujifunze kuishi na corona. Na leo nimefurahi kuona WHO na wenyewe wakisema maneno hayo hayo ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli amekuwa akiyasema na sisi tukiyasisitiza.
Ni lazima tujifunze kuishi na korona, ni lazima maisha yaendelee, kilimo kiendelee, uvuvi uendelee, biashara ziendelee, uzalishaji mali uendelee.
Namba zikazidi kuongezeka na kupanda kwa hali ya juu kabisa, kitu ambacho kikapelekea hofu na wasiwasi kwa Watanzania.
Nikiwa Dar es Salaam siku ya tarehe 22 nilitoa taarifa ya jumla ya maambukizi kuwa walikuwa wamepata maambukizi mpaka tarehe 22 walikuwa 284, na nikaeleza taifa kwamba tulikuwa tumeshapata bahati mbaya ya vifo 10, lakini pia tulikuwa tumepata bahati nzuri ya waliopona 11. Na kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 28 mwezi huu tumepata watu wengine wapya wenye maambukizi 196. Hao 196 bara ni 174, Zanzibar wako 22 ambao tayari walishatangazwa na Waziri wa Afya wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Ndipo Rais Magufuli akajitokeza mbele ya Watanzania na kuwapa matumaini na njia pekee ya kupingana au njia pekee ya kupigana na adui huyu ikawa ni kumtanguliza Mungu pekee.
Niwaombe pia Watanzania, viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali, kwa sababu kila tunapoomba mahali ambapo huwa ni final ni kwa Mwenyezi Mungu. Kila mmoja katika imani yake tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na janga hili. Mungu anaweza kila kitu. Kila mmoja katika imani yake, awe Muislamu, awe Mkristo, awe anaabudu mti, awe anaabudu nini, tukamuombe huyo Mungu aweze kutusaidia.
Kitendo hiki cha kumtanguliza Mungu kikawavuta viongozi wa dini kusema neno la shukurani kwa kiongozi wao.
Dunia imetambua kwamba hakuna kama John Pombe Joseph Magufuli. Dunia imetambua kwamba rais wetu ameweza kutuvusha salama katika mapambano dhidi ya korona. Leo hakuna hata mtu mmoja amevaa barakoa, lakini nchi zetu zilizotuzunguka wote wanaendelea kukaa lockdown. Kwa hili tumpongeze Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli.
Imetunukiwa kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kutambua ufanisi katika kuliongoza taifa na imani kwa Mungu katika kudhibiti mlipuko wa korona nchini Tanzania mwaka 2020 kutoka kwa Baraza Kuu la Tanzania Assemblies of God.
Kwa mujibu wa WHO, Tanzania kwa sasa hali ni shwari katika janga hili la corona.
Ugonjwa wa korona katika nchi yetu umeondolewa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Tofauti kabisa na Marekani ambapo mpaka hivi sasa namba inazidi kuongezeka, maambukizi yanazidi kupanda.
We're sending 992 testing devices and 450,000 tests to more than 950 nursing homes across the country. And these tests are incredible. These are tests that are all new, very modern. And we're also getting on the tests that are not done immediately with the 5 to 15 minute timing. When they do send them to a lab, they're coming back now in 3 days. So it's a 3-day process, which is about as good as you can do.
Biashara zimefungwa, restriction kila sehemu, keeping distance na kuvaa maski ni jambo la muhimu. Utaratibu wa ibada nao umebadilika, mikusanyiko mikubwa imepigwa marufuku kwa muda mpaka hapo hali itakaporudi kuwa kawaida. Ujio wa vaccine umeanza kuleta matumaini kwa Wamarekani kwamba huenda mambo yatajirudia kuwa kama ilivyokuwa hapo awali.
Naam, na sasa tugeukie siasa. Mwaka huu umegubikwa na mchakato mrefu kidogo wa siasa katika pande zote mbili. Tanzania kulikuwa na uchaguzi, lakini vile vile Marekani hapa kulikuwa na uchaguzi ambao umekuwa wa muda mrefu kidogo, ambao pia umeleta mambo tofauti na vile watu ambavyo walitegemea. Kwa upande wa Tanzania tulishuhudia anguko kubwa la upinzani, jambo ambalo si la kawaida kwa siasa za nyumbani. Magufuli akachaguliwa tena kuiongoza Tanzania na sasa kazi inaendelea.
Ninafarijika kuona kuna wasanii ambao ni wabunge miongoni mwetu humu. Tutauisha pia mfuko wa utamaduni wa sanaa ili kuwasaidia wasanii wetu, ikiwemo kupata mafunzo na mikopo. Tutaanza pia kutenga fedha kidogo kidogo kwa ajili ya kuziandaa timu zetu za taifa. Na katika hilo napenda kutumia fursa hii kuitakia heri timu yetu ya taifa.
Kwa Marekani mambo ni tofauti kidogo. 2020 imeondoka na Donald Trump na kumwacha Biden kushika usukani wa White House. Mambo ni mengi, lakini mpaka sasa rais mteule wa Marekani ni Joe Biden, na mnamo Januari 20, 2021 ataapishwa kuwa rais kamili wa taifa hili kubwa USA. Naam, haya ni machache tu yaliyotokea ndani ya kipindi hiki cha 2020. Yako mengi mtazamaji, lakini hatuwezi kuyagusia yote. Tutakumbuka mwaka huu kumetokea maandamano makubwa sana hapa Marekani yakitokana na kifo cha mtu mweusi chini ya goti la askari wa kizungu na kusababishia kuibua hisia za watu weusi karibuni all over America na kuwa na maandamano makubwa kabisa hapa America. All the way from Seattle, Washington State, it's me, Clarence John Msuka. Happy New Year.